Ndio hivyo dada, mambo yamebadilika, hata sielewi hapa nifanyeje. Koti limechukuliwa na kila ninayemuuliza anasema hajachukua. Nimemfuata Mbwela mimi na kumuuliza umechukua koti, lakini majibu alionijibu kusema kweli amesema hajachukua.
Lakini mjomba, basi lazima utamsaidia mama. Fanya hivyo mjomba, nakuomba, msaidie mama, angalia anavyoteseka humo ndani. Msaidie mama mjomba, nakuomba.
Mjomba, mimi lengo la kumsaidia dada yangu liko, na ndio maana nilipambana. Tumepatiwa ile hazina ndiyo dawa ya kumtibu dada, lakini ndio imechukuliwa.
Kaka, tutafanyaje sasa? Basi rudi tena kwenye mizimu kama unaweza kupata tena dawa. Unapofikiri kwa hali ile ya dada, sitampoteza.
Dada, swala la kurudi kwenye mzimu sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Msinione hivi jamani, mimi mwenyewe nina uchungu. Msinione nimekaa kimya hivi, nalia kwenye moyo. Hapa nimekuwa kama sisimizi mjane, nina maumivu ya ndani kwa ndani. Kinachoniuma zaidi, nilipoamka asubuhi, jinsi nilivyomwona dada damu zinamtoka, iliniuma sana. Naumia sasa, nashindwa kuelewa koti limeenda wapi, na kama nitakuwa nimekosea masharti, basi mizimu ndio itakuwa imechukua koti. Lakini kama koti litakuwa limechukuliwa humu ndani, kutatokea maafa makubwa sana katika hiki kijiji. Hatutoweza kunusurika.
Maafa?
Ndiyo. Kutakuwa na matatizo makubwa zaidi ya haya nyumbani kwetu. Inaniuma sana. Mjomba, naomba unisamehe. Nitajaribu kwa mara nyingine.
Kaka, basi fanya uweze bwana. Unajua dadangu anateseka na unajua kabisa dada hapa anateseka. Kwa hali aliyokuwa nayo, unapofikiri tena atapona? Eh? Kaka, wewe unajua kabisa dada anaumwa. Kwa nini sisi tu kila siku? Kila siku anazidi kupata maumivu. Hilo koti limepoteaje poteaje humo ndani, mbona hatuelewi kaka? Unapofikiri kwa hali ile ya dada atapona kweli?
Na kama kuna mtu kaiba, basi ana huruma na roho ya mwenzie. Kwa nini mtu anakuwa namna hii jamani?
Nimekwisha. Nimekwisha.
Ah, leo tumekutana bana. Yaani mimi ninachofurahi kukutana na wewe.
Wafadhali wake ni?
Ah, mambo yanaendelea, mambo taradadi.
Wewe una akili timamu kwanza?
Sasa nimechanganyikiwa na kipi labda mimi kukuona?
Wapo unajikuta umevaa nguo kwanza?
Yaani kweli ani pombe ukanywa kule uje utusumbua watu wengine jamani. Sasa mimi sijavaa nini? Yaani ninachoshukuru Mungu bana, wanakijiji wa hapa mpende maendeleo ya Ngadu. Yaani Ngadu nimepata kisuti cha mchongo hichi hapa, mnaanza kunitolea macho, mnataka kuniloga. Kusema ukweli mimi mama hajaniita bungeni. Swaga zangu tu, lakini mnanitolea macho. Ushirikina ndio umewajaa. Sijui umenielewa hapo.
Kwanza bungeni kwenyewe akupe nani? Akuite nani wewe bungeni?
Afu kitu kingine ambacho ungetakiwa ni ulivyoniona tu ungesalimia hello Ngadu, ningekwambia hello tu. Kwa sababu gani? Nisinyanyue mkono nikaja nikachana suti yangu.
Kweli naamini Mirembe wanaenda watu wazima, ila vichaa wapo mtaani. Yaani upo uchi kabisa unasema umevaa hivi kweli? Upo mtupu, yaani hapo wewe umebaki na kiboksa tu. Mwanaume mzima unatamba. Eti nimevaa suti, sio nimevaa nini? Wewe hapo umevaa suti?
Sasa hapo ndo unaponikumbusha kwamba nyani au nikundule. Yaani wewe uone, labda mimi nikuelekeze Mirembe ilipo. Sasa Mirembe ipo Dodoma. Na pale Dodoma ukishuka tu kuna dada mmoja anajifanya anajua vitu vingi anaitwa Aisha Dodoma. Mpigie simu atakufuata, chukua chumba namba 32 au 33 nitakuja kukava mwenyewe.
Wewe hapo hauna hata nguo. Una kiboksa chako tu umekivaa. Hivyo kwa hali yako ulikopo nayo unaweza kwenda kwa babako hapo? Eh? Kwa wazazi wako unaweza kaenda hivyo? Na kiboksa tu.
Yaani nilichogundua huu mchezo unaocheza huwezi tena. Wewe ni ex wa babangu, na ukiwa ex wa babangu huwezi ukatembea bana na Ngadu. Maana baba akishakula vyombo sitaki kuondoa, atakuondoa mwenyewe mezani. Kwa nini niondoe vyombo mimi nimzalilishe baba?
Mimi siwezi kuwa ex wa babako. Si kama unanielewa.
Ha, sasa una maajabu gani? Unaweza ukamshinda wale dada ambao wanapiga picha za utupu za kwa Dar es Salaam kama kwenye mitandao ya kijamii kwa wanaojipostiki katika status zao.
Kwanza mimi mitandao ya kijamii siifahamu hapa kijijini. Na wewe cha kukushauri uende kwenu ukavae nguo. Yaani wewe muda sio mrefu unafungua kamba upelekwe Mirembe. Yaani wewe ni chizi. Yaani mtu akikuona binadamu aliyokamilika anakuta wewe chizi. Yaani wewe umechanganyikiwa kabisa. Yaani unatamba mwenyewe. Eti mimi Ngadu nimevaa suti, sio nimevaa nini? Wewe umevaa suti? Eh? Upo uchi. Yaani upo uchi kakaangu.
Yaani nilichogundua ni pombe unywe kwa Mama Sofia uje umsumbue Ngadu. Yaani vitu vingine vinafurahisha yani. Labda kitu kimoja tu nijisifie, labda niweke miwani kwenye.
Amka mama. Mama nakuomba amka. Dada.
Unatuacha nini mama?
Niangalie basi.
Basi.
Niangalie dada basi.
Mama amka. Amka angalia watoto wako basi mama. Mama amka angalia watoto wako nakuomba mamangu. Mama.
Mama usiondoke. Dada. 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 Nipo. Niangalie basi mdogo wako. Niangalie. Mdogo wako nipo. Umeniona mdogo wako?
Mama mdogo, angalia mama alivyokuwa mbaya. Kina mjomba yuko wapi mama mdogo? Mama mjomba ameenda wapi?